Haya, hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear.
Taarifa kamili ya kifo cha Rais Magufuli. Baada ya kusikiliza kwa kina maelezo ya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Salvatory Mabeyo aliyoyatoa tarehe 16 Machi 2024, nimeshawishika na ninawashawishi wabunge wenzangu kuruhusu kuunda tume huru ya kuchunguza utata wa kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kumtendea haki hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini na watu wengi waliotajwa aidha kwa wema au kwa ubaya katika swala hili linalohusiana na kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia tume hiyo itabaini pia hata watu waliokataa kuapishwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ilikuwa ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo kwa mambo yaliyosemwa tena na taasisi ambayo sio ya kutiliwa mashaka na mtu ambaye sio wa kutiliwa mashaka, kuna haja ya hii tume kuundwa, na hii tume itatuletea taarifa zote za mambo yaliyopo katika hili jambo au maza utata wa kifo cha huyu kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Joseph.
Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa, wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdun, tena mweupe mzuri, kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu hati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda. Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana. Wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu. Alipotekwa huyu Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu wa aina fulani ya wazungu. Lakini lilipokuja kumalizika lile swali, linaweka maswali mengi zaidi. Kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza, aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka. Aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa. Maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya. Kimya mpaka leo, miezi imepita.
Sasa
Inaumiza sana.
ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Labda ndiyo mambo ya kisasa kama lilivyo kamanda mambo sasa wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Watanzania walitegemea baada ya kushikwa yule aliyekuwa na waferi wale,
Inaumiza sana.
Kesho yake wangemwona yuko mahakamani na angeweza akawataja, lakini Watanzania walitaka kuona huyo mmiliki wa nyumba angalau akajibu. Nyumba yako mtu anaingia wanakaa siku ngapi bila hata kujua walioingia kwenye nyumba yako ni nani? Hakuna majibu.
Inaumiza sana.
Sasa vitu kama hivi vinatoa dosari. Hizi dosari ndogo ndogo zinalichafua jeshi la polisi. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, uchukue hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo.
Inaumiza sana.
Wakina mama hao waliopotelewa watoto na familia wameumia. Mkoa wa Njombe umepata doa kubwa. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafu unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji.
Inaumiza sana.
Ikiwezekana na katibu wa CCM hiji na nani, wote wanaondoka, ili kusudi tufike mahali tuwe tunachukua hatua haraka. Lakini nitoe wito kwa ndugu zangu, watani zangu wa Bena na ndugu zangu wa Kinga, huwezi ukatajirika kwa kuua mtoto.
Inaumiza sana.
Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana.